Hey everyone, nashukuru sana hasa wewe unaoniangalia saa hii. Nasema asante kwa kuchagua tena Grace Lifestyle Ministries, uwe nyumbani, uwe kazini au unatembea. Amen. Basi nijitambulishe tena kwa jina langu, naitwa Madam Glory Meizon. Tutakwenda kusoma kwenye Marko 5:21 hadi 23. Hii Marko inaelezea, ni Injili ya Marko inaelezea kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yairo. Yeye aliposikia Yesu yupo Kapernaumu, alimfuata na kwenda kumwambia Yesu kwamba ninaomba ukamwekee mkono mtoto wangu wa kike, alikuwa anaumwa kukaribia kufa, nahitaji ukamwekee mkono pale nyumbani kwangu ili apate kupona. Na hiyo Yesu hakusita, kwa sababu Yesu alikuwa anafanya sawa sawa na imani yako. Ndio maana akaamua kuchukua hatua kutoka naye mpaka kuelekea pale alipo yule mgonjwa na kuweka mkono juu ya yule mtoto na akapata kupona. Ndio maana aliomba akamwekee mkono nyumbani kwake huyo mtoto apate kupona. Nisikize vizuri sana kwa makini, zaidi pointi ya muhimu sana. Injili hiyo ya Marko 5:25 mstari wa 25 mpaka 5:25 mpaka 29, tunaona kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Lakini naye pia alisikia kwa habari za Yesu wakati anapita kwenye mji huo wa Kapernaumu, akawaza kwamba nitapataje uponyaji, lakini imani yake aliamini hata bila ya kuongea na Yesu, hata bila ya kumshika mkono, pindo la vazi lake tu litapata kunipa uponyaji. Kwa hiyo alichokifanya, alienda kwa imani na kugusa hem of garment, yani pindo la vazi la Yesu, na kwenda kugusa pale pale akapokea uponyaji wake. Kwa hiyo tunaona kwamba huyo mwanamke alipata uponyaji muda ule ule, lakini alihusisha kushika ile pindo la Yesu. Hakugusa ngozi wala mkono, alishika ile pindo la Yesu. Kwa hiyo kuna mfano ambao sasa hivi unaendelea, kuna watumishi mbalimbali wanatumia bidhaa mbalimbali. Kuna wengine hawana imani hiyo mpaka wapate for example, mfano maji au mafuta. Kwa mwingine kupitia hiyo maji au mafuta, haijalishi upo umbali wa kiasi gani, unaweza usimuone hata wewe mtumishi wa Mungu, awe nabii au mwinjilisti au mwalimu, unaweza usimuone au mtume, lakini yakakufikia huko uliko na ukapokea uponyaji wako pale pale. Kwa hiyo watu wapo namna hiyo ambao wanaendelea kutumia hizo bidhaa kwa umbali waliokuwepo na wanapokea. Sio kwamba ni mbaya, lakini hiyo wengi wanaotumia ni kwa spiritual babies ambao bado ni wachanga kwenye roho zao bado ni wachanga ambao wanatumia hiyo. Kwa hiyo ni vitu vizuri tu ambavyo kila mtu anapewa mafunuo kutokana na Mungu mwenyewe anavyomjalia. Naomba uwe makini sana. Hii daraja ndo ambalo limeniweka mahali hapa kuongea na wewe msikilizaji wangu. Ninaamini kabisa pointi yangu unaipata vizuri na uko makini sana sana. I feel somebody ambaye ananielewa. Yes, kuna mtu ananielewa muda huu. Naomba ukae kunisikiliza vizuri sana. Imani kuu, great faith, ndio ambayo tunaiongelea siku ya leo, ndio somo letu kubwa, kichwa chetu kikubwa kwamba ni wireless faith, imani isiyo na waya. Kwa hiyo imani isiyokuwa na waya tunaipata wapi kwenye Biblia? Tunaenda kusoma kwenye Luka 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitakupa story fupi maana ni yenyewe ni ndefu kiasi. Kama utasoma basi utachukua muda wako pale kwenda kuipitia. Luka 7 sura ya kwanza hadi wa 10. Kuna akida wa Kirumi mmoja aliwaagiza wazee waende kwa Yesu, maana yeye pia alipata habari kwa Yesu katika mji ule, waende kwa Yesu na kumwelezea habari kwamba ana mtumwa wake pale nyumbani anaumwa karibia kufa. Lakini wakati wako njiani, yule akida alisikia kwamba Wanakuja, lakini yeye akakataa, akasema hapana, Yesu hastahili hata kuwa chini ya dari lake. Akaamua kumwambia Yesu, nachohitaji kwako ni neno moja tu ambalo litaweza kumponya mtumwa wangu kule nyumbani. Kwa hiyo unaona katika ile story Yesu mwenyewe alishangaa kwamba ni imani gani? Aligeuka hadi nyuma kuangalia makutano kwamba hii ni imani ya namna gani, mpaka ameamua kusema naomba neno moja ambalo litamfikia mtumwa wangu huko aliko na apone, kwa sababu neno ni Yesu yeye mwenyewe. Ndio maana alikuwa amazed sana kwamba alisema, na yeye mwenyewe pia alithibitisha kwenye mstari wa 9 wa 10 alithibitisha kwamba sijaona imani kama hii Israeli, sijawahi kuiona, sababu neno ni yeye mwenyewe. Kwa hii ndo imani isiyokuwa na waya. Kwa hiyo tunaona kwamba neno ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba neno ndio ambalo linakuwezesha wewe kucharge your heart ili Holy Spirit na waves zile ambazo Mungu ametupatia zinaweza kuproduce au kutengeneza ile nguvu ya Mungu ambayo inakufanya wewe mwenyewe sasa uweze kutamka na kukiri vitu vikatokea bila ya kuhitaji mtu wa Mungu au bila kuhitaji bidhaa yoyote. Kwa hii ndio Mungu ambaye anahitaji kwamba sisi tuwe na imani isiyokuwa na waya popote tunapokuwepo, tuweze kukiri wenyewe, kwa sababu neno tayari tunalo mkononi. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji tuwe karibu mno, sio ile ya kutaka kuwekewa tena mkono. Hapana, tunatakiwa tumachue kila siku tunavyozidi kwenda, tunatakiwa tupande daraja kwa daraja. Muda unavyozidi tunatakiwa tuwe tunakuwa kama mtoto mdogo anavyokuwa, basi na sisi kiroho tunatakiwa tukue the same. Kama tunavyolisha miili yetu, basi na word of God ambayo ndio Yesu, anatakiwa tulishe roho zetu, tucharge. Kama tunavyochaji simu zetu zinajaa 100%. Kwa hiyo inabidi na wewe roho yako uicharge kupitia neno la Yesu Kristo, ili upate kusave ile energy ambayo kila unapoenda una mamlaka. Naweza nikasema wewe ni una mamlaka ambayo unatakiwa uishi nayo ndani ya maisha yale ya ushindi. Kama ulisikiliza vizuri somo langu la kwanza, episode ya kwanza niliyosema unatakiwa uishi maisha ya ushindi, sababu hatuna tena muda wa kufight, hatuna muda wa kupigana tena. Yesu alishamaliza kazi, amepumzika. Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu saa hii, ninakuamini kwamba kupitia somo hili ambalo nimelielezea vizuri kuanzia mwanzo, niweke hitimisho kwamba wireless maana yake nini? Wireless kwa Kiingereza amesema unlimited by distance. Maana yake ni nini? Haizuiliwi na umbali wowote. Ndio maana ya wireless. Nadhani umenipata hapo. Kwa hiyo muda huu nitakwenda kuombea kwa kifupi popote pale ulipo. Kwa utanyosha mkono wako, nitakwenda kufanya declaration fupi sana ambayo itakupelekea wewe kupanda kiwango daraja, ufikie sasa kuwa na imani isiyokuwa na waya. Kwa hiyo nyosha mkono wako pale popote ulipo, nipate kufanya hii declaration, ukiri huu pamoja na wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo la siku ya leo. Ninakwenda kuachilia nguvu yako saa hii kupitia hili neno la mtazamaji wangu huyo anayosikiliza pia saa hii, akaende kufanikiwa katika imani hii ambayo amejifunza siku ya leo, ikaende kuzaa, ikaende kufungua kila milango iliyofungwa, kuanzia milango ya moyo wake, vyumba vyote vya moyo wake iliyokuwa imefungwa, ninaifungua kwa jina la Yesu, ikafunguke na kawe healed, akapone, akafunguke, akapate mpenyo wake sawa sawa na alipopokea neno hili. Ninakuamini kupitia ukiri huu kila kitu kinawezekana kwa nguvu ambayo ile Yesu Kristo umetupatia. Katika jina